Nashukuru sana Melissa TV kututembelea hapa bunge la Mukuru kwa Reuben. Hii Mukuru kwa Reuben tulikuwa tunaomba kiongozi wetu, MP wetu Musili Mawathe, tembea kwa ground uone venye ground iko. Usingoje the last minute ndio utakuja kwa ground ukituomba kura. Tembea kwa ground uone venye kunaendelea. Saa hii hospitali tuko nayo pale, tembea kwa ground uone kama tunapata madawa kwa hizo hospitali. Hii mvua ikinyesha hapa hivi tunatatizika sana. Mvua ikinyesha kidogo, mafuriko inakuja, tunatatizika sana kuvuka hapa gateway. So tulikuwa tunakuomba ukuje kwa ground uone vile ground kuko. Saa hii hapa railways tunahitaji street lights. Tunahitaji street lights mingi kwa sababu hii msimu ya mvua giza ni mingi sana, na venye giza inakuwa mingi inakuwa advantage kwa hawa vijana wetu wenye hawana kazi, wana take the advantage ya hii giza kutu pickpocket, na hatuwezi sema hao ni wabaya kwa sababu hao wenyewe hawana kazi. Pia tulikuwa tunaomba empowerment. Ukitufanyia empowerment kwa hawa vijana wetu hapa, itakuwa easy sana kuondoa hii uhalifu inaendelea hapa reli. Once wakiwa wamepata kazi, wanaenda kazi, hawatakuwa wanakaa huku sana kubangaiza. So ile empowerment utuletee hapa kwa ground, at least hawa vijana wapate kazi. Tuletee hata nduthi, wanaweza shikana vijana watatu, watano, wa 10, at least waendeshe hizo nduthi, then utakuwa umeturudishia hii wizi inaendelea hapa Mukuru. Then tulikuwa tunaomba kwa hii hospitali zetu hii ujaribu venye tunaweza pata madawa. Hatukatai SHA inafanya ndio, lakini ukienda pale unatibiwa na hiyo SHA na madawa unaambiwa uende ununue mahali pengine. Sasa hiyo kidogo inatupea changamoto, so tulikuwa tunaomba ufike hapo utuletee madawa hapo hivyo kwa hospitali yetu tupate madawa, barabara zetu pia ujaribu, although zingine ziko kwa process zinaendelea, but ni vyema ukiwa karibu uone venye kunaendelea. So kwa hii soko yetu pia hapa ya Mukuru Railways pia tunaomba lights. Light ulilete moja inafanya kazi ndio, lakini tulikuwa tunahitaji lights kama tatu ndio at least upande ule wa chini pia tupate lights. Huko chini hakuna lights, hapa tu mbele kwa railways ndo kuna lights. So pande ile ingine pia kuna changamoto kwa sababu hakuna lights, pickpockets zinaendelea pale. Despite that, pia tunaomba uongeleshe our nearby police station, OCS, officers on duty, pia wakuwa wanapiga patrol hapa railways kwa sababu uhalifu inaendelea sana. Wakifanya hivyo, hii reli yetu itakuwa salama, na pia sisi tukiwa hapa wanabunge tunakungoja, hatuna shaka na wewe kwa sababu tunajua very soon utakuja na tutakukaribisha sana. Kila siku tunakuombea na tunatamani ukuje kwa hii bunge yetu. Utakaribishwa, utaona venye tumekuwa tukingoja kwa hamu na gamu. So our MP, hatuna ubaya na wewe, ingawa hatuwezi kosa the disadvantage but also the advantage are many. Tunakuombea Mungu na uende kuchapa kazi na 2027 God willing, mi sijui ya Mungu ni mengi, wewe ndo ground na kusema. Ukikuja 2027 tutembelee saa hii mapema, kiongozi, tunakuhitaji mapema, ndio best. Tembea saa hii, at least utarekebisha, tutakuelezea shida zetu na zile zenye umefanya mbaya kidogo utarekebisha, then 2027 tutakuwa na wewe. Tunajua wewe ni mtu wa bursary. Upande wa bursary pia your management is not good enough. Tunaomba pia at least zikuwe mchana. Hii mambo ya bursary ya usiku tunaona at least inatupea changamoto. Hii kuendea bursary usiku tunapatana na vijana wanatupiga ngeta. Mimi kidogo hata bursary yako iliraruka, acha tu nikwambie kwa ukweli. Bursary yenye nilipewa, nilikimbizwa na waizi mpaka ikararuka. So mimi haikunisaidia. So at least jaribu hii bursary ikuje mchana. Mimi nilipata bursary, siwezi kataa sikupata, but ile wakati nilipata ndio ilikuwa mbaya. Nilipata bursary kutoka hivi wako na mimi bumper to bonnet. Mimi nani niliwarushia bursary nikaokoa maisha yangu. So next time wacha bursary zikuwe mchana na 2027 tutakuwa na wewe. Otherwise bado tunakukaribisha bunge la Mukuru hapa Railways. Tunajua utasikia na utakuja kututembelea. Asanteni.